Kama una hela tupe tugawane. Ukiwa na hela korona inanusa. Haikamati masikini, inataka wenye hela. Ulisikia masikini wote amekufa kwa korona. Wakati mwingine na washangaa, mtu masikini amevaa barakoa. Wewe unajipotezea uhai tu. Wewe na barakoa ya wapi wewe masikini mkubwa wewe unafikiri korona inanusa wenye hela. Wewe masikini endelea kula dagaa zako, sukuma. Korona haina habari, haitaki dhambi.
Hakuna kitu inanivuruga moyo langu, inanichefua mawashwashi bandama firigisi na utumbo mpana. Kama watu waanze mahusiano kivyao, wanapendana kivyao, siku wakiachana, kwanza burudani wanapeana wenyewe.
Wenyewe tana sisi tunaona wanatuvurugia huko status, mtu ameweka ndo ameenda zake kuoge na mpenzi wake.
Sasa itokee wameachana hao watu. He!
Aise, wanaabudu na kusifu kwenye status mama yeyo. Mtu anaanza kusema oh, na Mungu wangu tu ndo ananitosha. Mwanzo ulikuwa hujui Mungu anatosha ulipokuwa unakula mapiza ya watu, machocolate.
Ulikuwa hujui Mungu iko eh?
Sasa hivi umeacha, mnatusumbua na mamemezi, mme screenshot kutuchosha huko status. Tunataka burudani jamani, status
Eti machozi ya mwanamke.
haiendi bure.
Oh!
Kwani machozi ya mwanaume uliambiwa yenyewe ndo pilipili na washa, ya kwako ndo ice cream.
Yeye anataka hela ya kaka watu wakule bure, alafu machozi yake iende na kitu.
Ulipokuwa ukitumua na ya kutolea, uliona sisi.